Huyu ni mtumishi wa Mungu, huyu ni mtumishi aliyetumwa na Mungu.
Na kuomba tumfanyie chumba kidogo
Na kuomba tumfanyie chumba kidogo
ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa,
ukutani, na ndani yake tumwekee kitanda na meza na kiti na kinara cha taa, na itakuwa na atujiapo
na itakuwa atujiapo atujiapo ataingia humo.
Ataingia humo.
Ikawa siku moja
Ikawa siku moja akafikia huko, akaingia kwenye chumba hicho, akalala.
akafikia huko, akaingia katika chumba kile, akalala, Akamwambia Gehazi mtumishi wake, mwite yule
Akamwambia ndiyo, ndiyo, mwite huyo mama Yes.
Mshunami. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa,
Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mbele yake, akamwambia, sema naye sasa,
tazama, wewe
ndiyo, wewe umetutunza, tazama, wewe umetutunza Hata mabikira anapoingia kwenye maombi, akiangalia gunia la mahindi limesimama pale, limeletwa na yule mama, anamwambia mke wake, mama, naliona lile gunia, lile gunia mimi sikulima shamba, lile gunia kuna mtu amelileta.
umetutunza sana sana.
Hebu mke wangu njoo tupige magoti hapa, hebu ndugu yangu, hebu njoo tuangalie huyu mama, tumwangalie huyu mama, tuangalie maisha yake, tuangalie watoto wake. Anapiga magoti, anasema, e Mungu, wewe ndio uliyeniita, wewe ndio uliyenitoa kazini, wewe ndio uliyenisimamisha na kazi, ukasema nikutumikie. Angalia huyu mtu ameleta gunia la mahindi hapa. Hebu Mungu, mwangalia kipato chake, angalia chanzo chake, angalia tumbo lake, angalia ndoa yake. Kwa jina la Yesu.
Amina.
Huyo ataachwa salama?
Hapana.
Sasa kila kigeuka naona gunia liletwa na mtu mmoja. Kwa hiyo katika orodha yake mimi nafahamu ana orodha ndefu. Kwa hiyo kuna moja, mbili mpaka 100. Akitoka hapa anaangalia mwenye gunia la mahindi wa 10, anaanza na wa 10. Akitoka hapa anaangalia hii sukari ameleta fulani, anainuka naye, wenzetu anasema analala naye. Akitoka hapa anaangalia kuna ngano hapa mtu fulani. Wewe uliyebaki ni mtumishi, utaenda mwishoni. E Mungu, waangalie watu walionipa ni wachunge. Mungu, angalia haja za moyo wao. Mungu, naomba ukawatunze. Mungu, naomba ukawape baraka. Lakini utambue wewe umepelekwa kwenye wingi. Lakini yule aliyeleta gunia la mahindi alitajwa majina yote matatu.